Nzima ya kuelimisha watu kujua kwamba Nabii Muhammad hajapingamana na mitume na manabii, na ndio maana katika Qur'ani, katika Suratul A'la, Mwenyezi Mungu anasema kwamba hayo tuliyokuambia yamo katika vitabu vya zamani, katika vitabu vya Musa na Ibrahimu. Maana yake kuonyesha kwamba mtume hajapingamana na manabii. Lakini alichokuwa nataka kufananisha, kabla sijatoa wapi amefananisha kwenye Qur'ani 9:30, Mwenyezi Mungu anasema kwamba Mayahudi wanasema kwamba Uzairi ni mwana wa Mungu na Wakristo wanasema kwamba Nabii Isa ni mwana wa Mungu. Hayo ni maneno wanaoyaiga watu waliokufuru kabla yao. Maana yake kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au kwamba Mungu ana mtoto ni maneno ya watu waliokufuru. Kwa Muhammad anapingamana na watu waliokufuru, lakini hajapingana na manabii kwa sababu manabii hawajakufuru. Labda atokee dati atambia hapana, mitume wa kabla walikufuru, Muhammad akawapinga. Lakini naamini kwamba hawezi akatokea mtu labda kwa kichaa ndio sema kwamba mitume walikufuru, na kusema walikufuru maana ndio tawatengenezea kwamba walimwita Mungu kwamba ana mwana. Sasa hili ni jambo ambalo haliwezekani, lakini kwa kuonyesha kwamba wale waliokufuru ambao Qur'ani imesema kwamba wamefuata vinyago vya watu waliokufuru kabla yao. Ukisoma katika Biblia kwenye dibaji ya Biblia ya Wakristo New Net Version, pale tu mwanzo inasema kwamba hii Biblia neno la Mungu, tafsiri mpya ya neno la Mungu imefanywa kwa matumizi ya Wakristo. Maana Biblia imefanywa kwa matumizi ya Wakristo, na tunaona ndani ya Qur'ani atuambia kwamba Wakristo ndio wanasema kwamba Mungu ana mwana. Maana yake katika matumizi yao walitengeneza kusema kwamba Mungu ana mwana. Kwa mtume akapingamana na yale maneno wanaoyasema katika Biblia kwamba Mungu ana mwana, lakini kwa uhakika hakuna nabii ambaye anaweza akasema kwamba Mungu ana mwana, kwa sababu haiwezekani mbuzi azae, nguruwe azae, mbwa azae, paka azae, mtu azae, Mungu naye azae. Sifa ya uumbaji tutakuwa tunaimpa nani? Mungu sifa yake ni muumbaji, lakini binadamu ndio tunapewa sifa ya kuzaa, ya kuwa na wana, ya kuwa na watoto, kwa sababu sheria ya kuwa na mtoto Mungu aliwekea kanuni, na Mungu hawezi akatuambia kitu ambacho yeye hataendana nacho sawa. Alisema Mungu katika Yeremia 26:29:6, oweni wana na oweni mkazae wana na binti. Kwa kinachoanza kwanza ni kuoa, kisha mkazaa. Kwa anayekuwa na mtoto ni yule ambaye alikuwa na mke alafu akafanya tendo la kumwingilia mke wake akapata mtoto. Sasa Mungu hawezi akajipatia sifa yake ikaendana sawa na sifa ya kibinadamu, maana hii sifa ya kuzaa ni sifa ya kibinadamu. Ndio maana mwanadamu anazaa mtoto, aidha atokee kumfanana baba au amfanane mama. Na ila hali kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kwamba lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye. Maana Mungu angezaa tungempa mtu anayemfanana, mtoto wake ni fulani kamfanana Mungu, lakini Mungu anasema kwamba hakuna anayefanana naye kwa sababu hakuzaa. Unataka kumfananisha na nani sasa? Lakini Yesu Wakristo ndio wanatengeneza kwamba ni mwana wa Mungu, wakaweka katika vitabu vyao. Kwa hiyo mtume anakuja kupingana na jina la Wakristo au na imani ya Kikristo inayompa Mungu sifa ya kuwa na mwana. Na ndio maana Nabii Isa atakapokuja, yeye naye atavunja misalaba, alama inayotengeneza Ukristo, na ataua nguruwe, nyama wanaoipenda Wakristo, na atavunja makanisa. Maana kuonyesha kwamba hata Yesu mwenyewe anachukia imani inayoitwa Ukristo kwa kumfanya kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Nadhani hayo tu nataka nijazie mashekhe zangu. Barakallahu fikum.
Hata Yesu anachukia Ukristo.